Safi kwenye blue corner katika matokeo. Mwisho wa vita ya kwanza ya dunia. Huo ndio mwisho wa vita ya kwanza ya dunia kati ya Saidi Abdallah red corner na Mohamed Upete.
White kamaliza pambano lake, tutakuja kukutana na White. Yes. Bwana White umepata ubingwa, umepata ushindi kwa siku ya leo. Vipi pambano lako lilikuwaje?
Pambano lilikuwa ni gumu. Nashukuru Mungu nimetrain vizuri na mwalimu wangu. Mwalimu wangu amenisimamia vizuri sana. Ndio maana nimekuwa rahisi kushinda pambano la leo.
Kwa ulianza ulipoanza speed ulioanza nayo na sio ulioanza nayo. Kama ulianza kuwaboa vipi kwa mashabiki zako, ilikuwa nini kilichotokea?
Ni umakini ulipungua, ni makosa yangu, umakini umepungua, lakini nashukuru Mungu mazoezi niliyofanya ni mazoezi mazuri na usimamizi wa teacher Gabriel kocha, na ndio maana tumemaliza tumeshinda kwa ushindi wa kibabe.
Vipi unaambiaje mashabiki zako kwa pambano hili lilokuja na litakalokuja tena?
Nawaahidi mashabiki zangu furaha, hapa ubabe tu, hapa ushindi tu, hao babe.
Asante sana. Tuko na Jay Bright, kocha wake, kocha wa White. Ushindi wa kwanza alipoteza, lakini mbondia wako wa pili kaja kupata ushindi. Vipi kocha, mbondia wako wa pili kaja kupata ushindi, unazungumziaje ushindi wako?
Mimi naongea kweli, katika mechi ambayo nilikuwa naiogopa ni hii kuliko ya kwanza. Ya kwanza nilikuwa imenishangaza, nilikuwa naona kama rahisi, ya pili nilikuwa naiogopa, ila mimi mwenyewe kusema kweli nilikuwa kashinda, lakini mimi
Kitu gani hujalizika?
nadhani kuna vitu nimeona kama vimepungua, nitaviongeza sababu hii bondia inaonekana kuna ujuzi zaidi ya hivi nilichoona mimi. Kwa hiyo tukiboresha vizuri atakuwa mzuri zaidi.
Bondia wako raundi za kwanza alianza kupoteza, akaanza kupoteza mashabiki kama morali, mashabiki akaanza kuishusha kutoka niko, alipigwa mara mbili na kudondoka chini. Nini kilichotokea ama nini anaongea nayo pressure aliyokuwa nayo?
Yule mimi nilimwelekeza bondia yangu, bondia yule raundi za kwanza na pili anakuwa machachari sana, lakini kuanzia raundi ya tatu lazima apoe. Nilimwangalia sana yule bondia na nilimshauri bondia yangu. Yule bondia kuna mama maelekezo akawa hajayafuata, sababu nilimwelekeza yeye akawa hajakifuata, ila baadaye alipoona mambo akanisikiliza ninachotaka, sababu yule bondia anapoendelea kuisha nguvu, mimi nilikuwa naona, akamshauri kwamba huyu bondia anapoteza, rudisha akili yako tukacheze ngumi. Mungu ajalie tupate matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, namshukuru sana wadau wote, wakina Tony Mnyama, Tampela, Maurice.